Sifiwe mtu upendana na Mungu. Ni siku nyingine ambao tumepata nafasi tena ya kujifunza maneno ambayo tumepewa nafasi na Mungu ambayo nimewapa kichwa cha kwa nini Yesu anaitwa mwana wa Mungu? Why Yesu anaitwa mwana wa Mungu? Hili ni moja ya jina ambalo Yesu alipewa au jina ambalo Yesu ako nalo. Tunaposema mwana, huenda ikawa ni mtu ambaye amezaliwa kibiolojia, kwamba ni zao la baba na mama. Huyo tunamwita ni mwana wa Mungu. Huyo ni mwana wa mtu, mwana wa fulani, mwana wa fulani, kwa sababu amezaliwa kwa huyo mtu. Ni matokeo ya watu wawili. Mwanafamilia, mtu ambaye amezaliwa katikati ya familia hiyo au ana uhusiano wa karibu na hiyo familia. Sasa tunapokuja kwa Yesu, tunasema Yesu ni mwana wa Mungu. Hatusemi ni mwana wa Mungu kwa sababu labda alizaliwa kibiolojia. Hapana. Mungu hakumzaa Yesu. Mungu hakumzaa Yesu kabisa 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 kabisa. Ila kinachosababisha Yesu aitwe Mungu ni kwa sababu ya uhusiano wa kiungu kati ya Yesu na Mungu, kwamba Yesu na Mungu wana ile bondi ya uungu, kwamba the way Mungu alivyo ndivyo the way hivyo na Yesu alivyo, kwamba Yesu naye ana ability, amepewa uwezo ule ambao hata Mungu pia nao. Haleluya. Kwa if God can create something, hata Yesu pia ana uwezo wa kuumba hivyo hivyo pia. Hata kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, hapo mwanzo nasema kwamba pale kulikuwepo na neno, na huyo neno hiyo ni Yohana, na huyo neno alikuwa kwa Mungu. Kwenye sura ya Mwanzo Biblia inalifaa kwamba Mungu akasema neno na ulimwengu uliumbwa kwa kutumia neno. So lile neno ambalo tunalifaa ni Yesu, kwamba Yesu ndiye ambaye alitumika kuweza kuumba ulimwengu jinsi ulivyo, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Mungu anaongea, yote hayo yalikuwa yanafanyika under the presence of Jesus Christ, kwamba Yesu alikuwa anatumika kwenye process ile ya uumbaji. Sasa nitaanza namna ambavyo Yesu alianza kutambulika kama mwana wa Mungu. Mara ya kwanza Yesu alijitambulisha mwenyewe katika Yohana sura ya 10 na ule mstari wa 36. Yesu alijitambulisha katika sinagogi akisema kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Wayahudi walichukia na wale Mafarisayo wakaamua kumchukua, walitaka kamuue, baadaye wakamwacha kwenda. Lakini ni kwa sababu tu alijitambulisha kwamba yeye ni mwana wa Mungu, na akamwambia maneno haya yametimia siku ya leo. Baada ya kusema hivyo, wale watu walikasirika, wakataka kumchukua na kumuua. Lakini pia Mungu mwenyewe alimtambulisha Yesu kwamba huyu ni mwanangu mpendwa. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wa 17, Biblia inasema kwamba na sauti kuu ikasikika ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Hayo ni maneno ya Bwana. Anaambia wanadamu, huyu Yesu ni mwanangu mpendwa, ninaombeni mumsikilize yeye. Lakini pia kuna kipindi ambacho Yesu alipotea, Mariamu na Yusufu wakawa wanamtafuta kila sehemu akawa hawampati. Siku hiyo fuata, siku nyingine baada ya siku kadhaa walimkuta yupo hekaluni anaongea na wale walimu Mafarisayo. Wakamuuliza, mbona kwa nini tusumbue hivi siku kutafuta? Asema hapana, mnanitafutaje mimi? Hamjui ya kwamba ilinipasa kuwa kwenye nyumba ya baba yangu? Kwamba Yesu anawaambia wale pale, kweli nyinyi ni wazazi wangu hapa duniani, mmepewa kazi na Mungu ya kunisimamia, lakini hamjui kuwa mimi ne baba yangu asilia, baba yangu ambaye amenituma ulimwenguni, hamjui. Kwa hii inatuonyesha kwamba kumbe Yesu na Mungu wana uhusiano, ni mtu na baba yake, lakini uhusiano huu umekaa kwenye namna ya kiungu, kwenye namna ya kiungu. Haleluya.
Lakini sababu nyingine ambayo inasababisha tuseme Yesu ni Mungu ni kwa sababu ya maisha yake yasiyokuwa na dhambi. From the beginning Yesu anazaliwa ulimwenguni hadi anasulubiwa msalabani na kufufuka. Yesu hakuna siku ambayo yeye aliweza kutenda dhambi. Lakini tazama jinsi ambavyo kuna manabii kama Musa. Musa alikuwa ni mwanadamu. Yeye pamoja na kwamba alienda kikamilifu, lakini Musa alikuwa kipindi aliua. Lakini Musa alimkosea Mungu pia mara nyingine. Lakini Yesu maisha yake yeye hayakuwa hivyo. Akina Elia kuna kipindi ambacho walikuwa wanaongea, wanakimbia, lakini Yesu hakuwa hivyo. Yesu alikuwa ni mkamilifu 100%. Kwa 100% Yesu alikuwa ni mkamilifu. Sasa nikupe sifa za kiungu ambazo Yesu ako nazo. Kwamba Yesu ndani yake ana sifa mbalimbali ambazo zinamfanya yeye aitwe Mungu. Ukiachana na kujitambulisha na maisha ambayo nimeongelea. Sifa ya kwanza ambayo Yesu anayo, tunasema Yesu ni wa milele. Yesu ni wa milele, ambayo kitaalamu tunaita ni eternity. Kwamba he lives forever. Kwamba alikuwepo mwanzo. He was there at the beginning and today bado yupo. Na pia hata kesho atakuwepo na hata milele. Anasema kwamba mimi ni Alpha, yani yeye ni mwanzo, Alpha and Omega. Yeye ni mwanzo na mwisho. Yesu ni mwanzo na mwisho. Alikuwa ni mwanzo toka mwanzo wa ulimwengu upo, na hata mwisho wa ulimwengu bado ataendelea kuwepo, ataendelea kusurvive, atakuwepo. Na ndio maana anasema nimeondoka ni hapa, naenda kuandalia makao, kwamba wanadamu wote na vitu vyote vitapita hapo ulimwengu, vitaondoka, lakini bado Yesu yeye ataendelea kuwapo. Na ndio maana anawaahidi wanadamu maisha kwamba baada ya yote mtapata thawabu ya kuishi milele pamoja naye. Sifa nyingine ambayo inamfanya Yesu aitwe ni Mungu, tunasema Yesu yupo kila mahali. Yesu yupo kila mahali. Omnipresence. He is everywhere. Ukienda kila sehemu yupo. Naweza nikamwita Yesu majira haya mahali nilipo, na mtu mwingine akamwita Yesu akiwa mkoa mwingine, na mwingine akamwita Yesu akiwa bara jingine, mabara kwa mabara. Tukamwita Yesu at the same time at the moment, na Yesu akajifunua at the moment hapa na kule kule pia, kwa muda mmoja na kwa lisali na kwa dakika moja. Yesu akajifunua kila sehemu, akajibu watu, akawasikiliza watu wengi kwa wakati mmoja. Yupo kila sehemu. He's everywhere, kila sehemu. Sasa kama yupo kila sehemu, huyu manake ni Mungu. Anasema kwamba katika Mathayo 18 mstari wa 20 na ule na 28 mstari wa 20 anasema kwamba kwa kuwa walipo watu wawili watatu kwa ajili ya jina langu, nami nipo katikati yao. Yaani walipo watu wawili au watatu kwa ajili yake, naye yupo katikati yao. Jiulize, ni watu wangapi wamekusanyika kwa ajili ya Yesu ulimwenguni masaa haya na majira haya? Ni watu wengi sana. So kama kila walipo wawili watatu kwa ajili ya jina lake, naye yupo katikati yao, manake Yesu yupo kwa watu wengi sana. Amejifunua kwa watu wengi sana. Uwepo wake upo kila sehemu. Nikiwa namwabudu mimi, uwepo wake unashuka hapa nilipo. Anaongea na mimi, ananihudumia. Lakini kuna mtu mwingine yuko sehemu anaomba, anamtafuta Yesu, naye pia anashukiwa na uwepo ule ule wa kimungu. Na pia tena kuna mtu mwingine yuko bali anaomba, pia Yesu anajifunua kwa uwepo wake, ataponya, atafungua watu. Kwa hii ni sifa ambayo Yesu anayo, sifa ya kuwepo kila mahali, omnipresence. Hiyo ni sifa anayo mtu pekee ambaye ni Mungu. Pekee ambaye ni Mungu. Mungu pekee yake ndio anayo. Mungu pekee yake. Mungu pekee ndio anayo. Sifa nyingine tunasema kwamba alionyesha nguvu za kiungu na uweza wake wote. Alionyesha nguvu za kiungu hata kuweza kumfufua Lazaro. Anamuita Lazaro, njoo. Yesu sio kama manabii ambao muda mwingine walikuwa mpaka waende kuombea. Elisha alikaa na mtu ule aliyekuwa yule mtoto ambaye alikuwa amekufa, akakaa naye, akawa anajaribu kumpulizia pumzi nini muda mrefu, lakini Yesu yeye anamwita Lazaro, Lazaro toka huko njoo. Anamwita.
Huo ni uweza wa ajabu mno. Ni wangapi ambao Yesu amefufua? Wengi sana, wengi mno, wengi mno, wengi mno, wengi mno, wengi mno. Angalia siku ambayo Yesu anafufuka, wale ambao walikuwa wamekufa siku za zamani, ambao walikuwa ni watakatifu, wengi waliondolewa wote makaburini, nafsi zote, wote waliondolewa wote, na zote nafsi zote ziliondolewa zote kuzimu, zikapelekwa pale. Huyo sio mtu wa kawaida, hakuwa mtu wa kawaida, yule alikuwa ni Mungu, na ni Mungu kwa sababu alionyesha uweza wake, uweza wa kuponya vipofu, kufungua wenye ukoma, wenye magonjwa sugu. Yesu alikuwa anawaponya. Uwezo wa kutuliza zoruba baharini. Haleluya. Kitu kingine ambacho kinasababisha Yesu aitwe ni Mungu ni kwa sababu Yesu alikubali kuabudiwa. Mwanzo malaika wale walikuwa kishuka wanasema hapana, hapana, msiniabudu, mimi sio Mungu. Lakini Yesu toka mwanzo, yeye toka kipindi cha mwanzo alikuwa anakubali kuabudiwa. Kuabudiwa. Alikuwa anakubali kuabudiwa. Mtumishi wa Mungu, asikudanganye mtu yoyote ule. Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu. Na amini hilo kwamba Yesu ni Mungu katika maisha yako. Ukiamini kwamba Yesu yupo kila sehemu, whatever, kila sehemu ambayo utakuwepo, whatever, haijalishi ni shida gani uko nayo, popote utakapo kuwepo, ukiamini uko na Yesu, hakuna jambo baya ambalo litakukuta. Hakuna. Mwamini huyu Yesu ana uwezo wa kufanya mambo yote. Amedhihirisha nguvu zake nyingi za ajabu. So from today, mtu akikurejea Yesu ni mwana, Yesu ni Mungu, mjibu kwa point hizo. Haleluya. Mungu akubariki sana, akubariki mno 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 mno. Nikutakie majukumu mema ambayo upo nayo, na Mungu akuinue. Na naomba huu uwezo ambao Yesu aliufunua wa kiungu ukafunuke juu ya maisha yako, kama jinsi ambavyo alikuwa anawaponya wenye magonjwa, vipofu, walemavu, waliokufa. Nami kwa jina la Yesu ninaomba mambo yako ambayo yalikuwa hayaendi basi yaanze kwenda leo kwa uwezo uliomo ndani ya jina la Yesu. Jambo lolote ambalo limekushinda kwa muda mrefu, natamka kwa jina la Yesu ukashinde, kwa sababu amesema ya kwamba tunashinda na zaidi ya kushinda kwake yeye atupendaye, au kwake yeye ambaye atia nguvu, Yesu Kristo. So nakuombea mafanikio, afya njema, na ukainuliwe zaidi na zaidi. Maadui zako waaibishwe kwa jina la Yesu. Wanaokupiga vita wote waaibishwe kwa jina la Yesu Kristo. Waliotaka usifanikiwe, waaibishwe kwa jina la Yesu. Washuhudie ukiongezeka, washuhudie ukikua, washuhudie ukistawi, washuhudie ukipata neema isiyokuwa ya kawaida, washuhudie ukiwa sehemu fulani. Amen.